Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na ujumbe ambao ameuandika Harmonize katika Insta story yake, ujumbe ambao una maana nyingi sana ukiufikiria kwa makini. Kwanza kabisa unaweza ukasema kwamba labda Harmonize bwana ameamua tu kuexpress feelings zake kama ilivyokuwa kawaida. Tunaelewa kwamba tokea alivyoachika bwana amekuwa akiweka maoni yake mengi katika Insta story yake, the way ambavyo anavyojisikia, iwe ni upweke, iwe ni uchungu, iwe ni kumisi mwanamke wake, kutamani kuingia katika mahusiano na mambo mengine mengi. Sasa leo bwana ameamua kujitolea kwamba anataka awasapoti wanawake ambao hawana shepu, wanawake ambao hawana nyama, hawana makalio, kwa ajili ya kuwalipia fees bill kwa ajili ya watu wanawake hao kwenda Mloganzila pale kwenda kufanyiwa surgery, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba hapa Tanzania tayari huduma hiyo ya kufanya surgery ya kuongeza shepu imeshaanza kutolewa Mloganzila jijini Dar es Salaam. So Harmonize ametoa ofa kwamba anataka kuwasapoti wadada ambao hawana shepu, watume namba au akaunti namba zao au namba zao za simu ili awachangie kiasi kidogo alichonacho ili waweze kwenda kufanyiwa plastic surgery Mloganzila. So hii bwana tunafahamu kabisa kwamba sio jambo jepesi kufanya hivyo kwa sababu Harmonize ni mtu maarufu na hizi posti zake wanaona watu wengi. Kwa hiyo wadada wakianza kutuma namba zao, sidhani kama kweli anaweza akawachangia wote, kwa sababu hizi surgery zenyewe ni very expensive kwa surgery moja tu. Sasa mtu wakituma watu kama 800 900 buku anaweza kweli kuchangia? Kwa kuna watu wakahisi kama vile Harmonize bwana ametumia hii trick ili apate namba za hawa wadada. Kwa kuna watu wamehisi hivyo kwamba Konde amefanya hivi purposely kwa ajili ya kuzivua namba za watoto wa kike ambao watamtumia hizo namba kwa lengo hilo la kupata nafasi ya kuchangia, ya kupewa pesa kidogo za kwenda kufanya surgery. Harmonize bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story leo ameandika kwamba nilichogundua kila mwanamke anapenda kuwa na nyama. Kama si hivyo basi wanaume wengi wanapenda sana nyama na wanaopenda akili ni wachache sana. Kwa sababu kumekuwepo na huu msemo, Harmonize ameandika hivyo kwa sababu kuna huu msemo watu wanasemaga kwamba wanaume wanataka wanawake wenye akili. Lakini kwa mujibu wa Harmonize mwenyewe anasema kwamba wanaume wengi wanapenda wanawake wenye nyama nyingi, yani wenye mishepu. Japokuwa wanaume wanaopenda wanawake wenye akili ni wachache sana. Umeona? Kuna watu wanasema kwamba mwanamke akiwa na shepu anakuwa kidogo hana uwezo mkubwa sana wa kufikiria. Kwa hiyo inabidi uchague aidha shepu au akili za kutafuta maisha. Kwa hiyo sasa hapa kwa mujibu wa Harmonize amesema kwamba wanaume wengi wanapenda nyama kuliko akili. Alafu akasema kwamba bwana, sasa mimi za kwangu zinatosha. Ehe, kwa hiyo tutaishia humo humo. Kwanza kabisa unakuta mwanamke mwembamba ambao ni wazuri ni wachache. Anasema hivyo kwamba wanawake wembamba ambao wazuri ni wachache. Wachache sana. Alafu akasema kwamba hongereni sana Mloganzila, kazi iendelee. Alafu akaendelea kusema hakuna nyama feki inayoishi mwilini ikiwa hai, zote ni zile zile. Aha, alafu akasema kwamba dada zangu, yeyote yule anayetaka kwenda kuongeza uzito kuanzia sasa hivi, weka namba zako za simu au benki account hapo chini, ni kuongezee kidogo changu, kwenda uende ukaongeze nyama. Hii ni Konde Nyama Foundation soon. Ameandika hivyo kwamba anataka aanze kutoa support, kutoa msaada kwa wanawake ambao wanataka kwenda kuongeza shape Mloganzila, na amewasupport, amewasifu project ambazo zinaendelea Mloganzila, kazi iendelee. So hivyo ndivyo alivyofanya Harmonize. Lakini hii sio tu kwamba ameposti hivyo, ameposti na follow up kwamba kilichofuata baada ya hapo ni nini. Ni kwamba Harmonize ameonyesha jinsi ambavyo hawa wadada walivyoanza kutuma namba zao za simu kwa lengo la kupata hizo pesa ambazo Harmonize amewaahidi kwamba atawapatia ili waweze kwenda kuongeza shepu Mloganzila. Umeona bwana. Kwa hiyo Harmonize amepiga screenshot DM yake jinsi wadada walivyokuwa wengi wamemDM. Ni kwamba ndani ya nusu saa kuna wadada takriban 60 ambao wamemDM, wametuma namba zao za simu. Umeona bwana, wametuma namba zao za simu kwa ajili ya kupata nafasi ya kupewa pesa kidogo hiyo, waende wakafanye hizo operation Mloganzila. Na Harmonize amezipost hizo namba jinsi zilivyokuwa nyingi, alafu akaandika kwamba endelea kujivunga, niliwaambia kwamba si ugali si wali.
Haukamiliki bila nyama. Ameandika hivyo kwamba si ugali si wali haukamiliki bila nyama. Kwa hiyo kama wadada wengine nao pia wanatamani kuwa na nyama waendelee kujivunga, akiwa kama vile anawahamasisha yani watu waendelee kutuma namba aweze kuwasupport hawa watoto wa kike waweze kwenda kuongeza nyama Mloganzila. Hapa kuna page imekuja kuripoti kuhusiana na hiyo habari, wameandika kwamba bwana, kina dada walivyomiminika kutuma namba kwenye DM ya Konde baada ya HARMONIZE kutangaza kuwa atatoa mchango wake kwa wanawake wanaokuwa na uhitaji wa kwenda kuongeza shepu Mloganzila. Umeona bwana. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na hapa bwana kuna comment nyingi sana zimejitokeza. Kuna watu hapa wamecheka sana. Kwa mtu anasema bwana jamaa ndio hicho alichokuwa anataka, namba za hao wadada hakuna lolote. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameweka maoni yake kuhusiana na kitu ambacho HARMONIZE amekifanya. Kwa sababu bwana hiyo Konde Nyama Foundation nimeipenda. Kwa sababu bwana kiukweli huyu kijana ameanza kuchanganyikiwa. Kwa sababu bwana hapo kwenye Konde Nyama Foundation hapo mimi kwa kweli nimevunjwa mbavu kwa kucheka. Kwa mtu amekuja kuandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa pia amekuja ameweka comment yake kuhusiana na vitu ambavyo HARMONIZE amevizungumza. Kwa mtu hapa anasema bwana eti Konde Nyama hapo nimecheka kwa nguvu sana. Kuna mtu ameandika hivyo, umeona. Kwa hili neno la HARMONIZE alivyosema kwamba anataka kutoa support, anataka kuwasaidia wadada ambao hawana shepu, anataka kuwapa pesa kidogo ili na wenyewe pia wapate nafasi ya kwenda kuongeza mishepu, basi moja kwa moja hiyo fursa au hiyo system ambayo ameamua iwe kama msaada anaita Konde Nyama Foundation. Kwa sababu bwana kumbe huyu jamaa naye jinga. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana kabla hajaanza kugawa hizo pesa mwambieni akalipe deni CRDB. Okay, kulikuwa kuna zile story za kudaiwa kwamba HARMONIZE anadaiwa takriban milioni 113 katika benki ya CRDB. Kwa hiyo wadau hapa wanasema kwamba kama anataka kabla hajaanza kugawa pesa kwa hawa wadada za kwenda kuwachangia wakafanya operation ya kuongeza shape Mloganzila, akalipe kwanza deni. Kwa hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Mambo yamekuwa ni mengi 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 sana, lakini wewe pia ukiwa kama mdau, hebu tuambie unahisi kwamba HARMONIZE kweli alikuwa na nia ya kusaidia hawa wadada waende wakaongezewe shepu kwa ajili ya yani wakafanyiwe plastic surgery waongeze shepu, au unahisi kwamba alifanya hivi tu kama kiki, au unahisi kwamba alifanya hivi ili apate hizo DM? Hebu tuwekee nawe pia maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment tutakokuwa tunaiona kama ilivyokuwa ada. Lakini pia vile vile nataka nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe, kama bado hujasubscribe hakikisha una subscribe, kwa sababu ukisubscribe bwana unakuwa wa kwanza kabisa kupata update zote ambazo tunakuletea hapa Trend TV. Kwa hiyo make sure una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.